Zawadi inapotolewa tunapiga makofi, uongo kweli? Ehe, maana zawadi sio kitu kidogo bana.
Kiko vizuri kweli kweli.
Na zawadi haitolewi hivi hivi.
Naam.
Lazima kuna jambo.
Tupeleke zawadi kwa mkuu wa shirika.
Tupeleke zawadi, twende haraka haraka. Mkuu wa shirika karibu. Tumpigie makofi akiwa anamkabidhi baba askofu hiyo trophy nzuri kabisa. Mbona makofi siyasikii wanafunzi? Makofi na vigelegele. Safi. Trophy nzuri kabisa. Osana, unaweza ukaisoma yale maneno yale?
Iko vizuri.
Ni maneno yake.
Yako vizuri.
Safi. Maneno yameandikwaje? Ingependeza tuyasome. Asante. Imeandikwa Marian Schools in gratitude to Bishop Stefano Lameck Musomba, OSCA, for your pastoral guidance and dedication to education and unwavering support to Marian Schools. Ni maneno matamu kweli kabisa.
Safi kabisa.
Safi. Tuendelee.
Basi awamu hii sasa nitaomba nikusumbue kidogo mgeni rasmi. Sasa tunakwenda kutoa zawadi kwa washindi wetu wa zile mbio.
Zile mbio zimeanzia wapi?
Zile mbio zetu zile za asubuhi. Zimeanzia Zinga samaki samaki asubuhi mpaka mida ya saa 2 hivi, saa 1:30 tulikuwa tumeshamaliza.
Zinga samaki samaki. Ndio.
Tuko vizuri sana kwenye mambo ya mbio.
Safi kabisa.
Kwa hiyo stage yetu ya kugawia zawadi kwa washindi na wale ambao wanafahamu ni washindi, basi naomba tusogee karibu karibu ili tuokoe muda
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakuomba hapa sehemu mahususi kabisa.
kwenye stage hii kwa ajili ya kutolea zawadi.
Naona na baba askofu anamsindikiza pale na mkuu wa shirika wanamsindikiza.
Safi kabisa.
Tupige makofi jamani. Haya ni matukio muhimu. Ni matukio muhimu sana haya. Na yanachukuliwa moja kwa moja, kila mmoja anaona Tanzania nzima nini kinaendelea mahali hapa. Tuendelee sana.
Safi kabisa.
Ndio.
Zawadi ya kwanza kwenye kitengo hiki cha mbio inakwenda kwenye kilomita 21, kilomita 21, lakini kwa kategori ya 65 years and above, 65 kwenda juu.
Ndio. Kilomita 21. Ndio. Umri miaka 65 kwenda juu. Watakuwa wachache hao.
Na katika washiriki wachache ambao walishiriki tumeibuka na mshindi mmoja tu ambaye ni Father Valentine Bayo.
Wachache kabisa. Mmoja tu. Sawa. Makofi mengi kwa Father Valentine Bayo. Amekimbia kilomita 21.
21,
Umri kuanzia miaka 65.
miaka 65,
Wenzangu na mimi wenye miaka 18 hawawezi.
hawawezi hata kidogo.
I say. Jamani, makofi mengi na vigelegele. Wanafunzi mshangilie meneja wetu. Mshindi peke yake.
Peke yake.
Safi kabisa. Twende.
Safi kabisa. Tuchukue picha pale.
Picha inachukuliwa pale.
Picha juu.
Jamani, kilomita 21.
Juu. Hapo juu. Naam.
Kuna hata hapa wengine hawawezi hata primary.
Hata kidogo hawawezi.
Hawawezi kukimbia. Hawawezi kabisa.
Hata kilomita 2 hawawezi.
Hapo kwa sababu hata mwalimu mmoja hayupo. Tuendelee. Tuendelee.
Safi kabisa.
Safi.
Na kuonyesha kwamba yuko strong, ameruka kutoka kwenye stage kuja chini.
Ameruka kabisa stage.
Makofi mengi sana kwa Father.
Samahani sana.
Ndio.
Maelekezo. Manager, samahani kidogo. Manager, unaomba uendelee kubaki hapa kwa sababu tukio linaendelea mpaka tupate na watatu. Wachukua matukio ndio wanatuelekeza hapa tafadhali.
Safi kabisa.
Twende. Twende. Tuendelee. Tuendelee, tuendelee.
Sasa
Ndio.
tunakwenda kwa wanafunzi ambao wameongoza. Wanafunzi ambao wameongoza kilomita 21 na kilomita 10 kwa upande wa wanafunzi.
Wanafunzi. Safi.
Kilomita 21,
Kumbe yuko peke yake. Hana mshindani. Tumpigie makofi na vigelegele tena. Safi sana. Haya, tuendelee. Tuendelee sana.
basi wanafunzi ambao ameongoza, mwanafunzi ambaye ameongoza kilomita 21 huyu ni Gwandu Bethweri kutoka Marian Boys Mlingotini.
Gwandu.
Gwandu huyo.
Gwandu Bethueli. Gwandu Bethueli kutoka wapi?
Yuko wapi? Mlingotini.
Kutoka Mlingotini.
Marian Boys Mlingotini.
Mlingotini kwa sababu anakaa karibu na bahari, anafanya mazoezi kwenye mchanga.
Yuko wapi? Aje haraka haraka.
Yuko wapi? Gwandu yuko wapi?
Yule pale.
Anakuja anakimbia kabisa.
Safi kabisa.
Safi sana.
Ongeza spidi kidogo.
Ongeza speed tuone ulivyokimbia.
Kama ile, kama ile, kama ile.
Tuone alivyokuwa anakimbia pale.
Kama ile. Kama ya asubuhi.
Gwandu huyo. Safi sana.
Safi kabisa. Kilomita 21 kutoka Mlingotini.
Safi kabisa. Kutoka Mlingotini. Safi sana. Kakimbia zote bila kusimama.
Mlingotini mnatisha.
Mlingotini yuko karibu na mchanga baharini pale.
Safi kabisa.
Tuendelee. Safi sana.
Na mshindi mwanafunzi kwa kilomita 10 huyu si mwingine ni Robinson Agapiti
Ndio. Robinson Agapiti.
kutoka Marian Boys.
Kutoka Marian Boys. Na pale kuna kamlima kidogo ukiwa unatoka Mapinga, anapiga piga zoezi pale.
Kale. Robinson Agapiti yule pale.
Robinson yuko wapi? Yuko wapi?
Spidi kidogo, spidi.
Ongeza speed basi.
Ongeza basi.
Onyesha ulivyokuwa unakimbia.
Kama ile ya asubuhi.
Tupigie makofi. Makofi na vigeregere kwake. Safi sana. Safi sana.
Kilomita 10 hiyo.
Kilomita 10 huyo. Safi kabisa.
Safi kabisa.
Safi.
Lakini tunakwenda sasa kwenye kategori ya kilomita 21 wanaume wote.
Ndio. Ndio. Wanaume.
Kilomita 21 wanaume.
Ndio.
Hawa
Tunaendelea. Tunaendelea.
kilomita 21 wanaume wote kwa ujumla.
Ndio. Wanaume. Wanaume kwa ujumla.
We wanafunzi, wasio wanafunzi, nani nani.
Haijalishi nani nani, wanaume.
Mshindi wa tatu hapa tunao washindi watatu, wa kwanza, wa pili na watatu.
Ndio. Sawa kabisa.
Mshindi wa tatu ni Simon Daudi toka Marian Boys Mlingotini.
Simon Daudi kutoka Marian Boys. Simon Daudi.
Safi kabisa. Huyu hapa.
Simon Daudi huyo.
Huyu hapa.
Yupo kitengo gani huyo? Yupo kitengo eh?
Ana kitengo pale.
Ana kitengo chake pale.
Marian Boys Mlingotini.
Sawa.
Mlingotini wametisha sana.
Mlingotini wanatisha.
Lakini mshindi wa pili kilomita 21 wanaume, huyu si mwingine ni Musa Ramadhani.
Twende. Ndio. Ndio.
Huyu anatokea Singida.
Musa Ramadhani kutoka Singida.
Musa Ramadhani. Huyu hapa. Ongeza spidi kidogo.
Yuko wapi Musa Ramadhani? Kutoka Singida.
Spidi ya Kisingida Singida.
Subiri, katoka Singida leo au anatokea Singida?
Anatokea Singida.
Sawa. Asante.
Na huyu ashindi kutokea leo Singida na akakimbia.
Anatokea Singida na akakimbia. Safi kabisa.
Ashindi.
Safi sana. Wa pili huyo.
Safi kabisa. Huyo ni mshindi wa pili.
Mshindi wa pili. Na
Na mshindi wa kwanza kwenye kilomita 21 wanaume, huyu si mwingine ni Jonas John kutokea Singida.
Ndio. Jonas John kutoka Singida.
Watu wa Singida hawa.
Singida oye!
Jonas John.
Singida safi.
Jonas John. Kimbia kidogo mheshimiwa.
Unajua kule Singida kuna kuku wazuri, wale kuku wakubwa wakubwa. Wanakula wale kuku wakubwa, ndio maana wanakimbia sana hawa. Safi sana.
Safi kabisa. Huyo hapo.
Singida. Lakini unasikia?
Huyu jamaa mwaka jana alikuwepo huyu.
Alikuwepo mwaka jana.
Alikuwepo huyu, namkumbuka.
Lakini unaona Singida na kule Manyara wapo karibu. Kwa sababu washindi wa kwanza naona kama wanatoka huko huko.
Ndio.
Safi sana. Makofi kwao. Haya, tuwapigie makofi.
Safi kabisa. Namna hiyo.
Safi sana.
Aha. Basi panda hapo juu tuchukue picha.
Safi, napendeza.
Panda juu kabisa hapo.
Napendeza kabisa.
Namna hiyo.
Na inarushwa moja kwa moja. Twende.
Safi kabisa. Basi wakati wanachukua picha, niende kwenye kategori ya kilomita 21 wanawake.
Ndio. Wanawake, safi sana. Na wenyewe hawavumi wamo.
Safi kabisa. Basi tunaweza tukachukua nafasi.
Safi.
Kilomita 21 wanawake, kina mama nao wamo.
21. Akina mama. Wamo.
Alishiriki mshindani mmoja tu, kilomita 21.
Mmoja tu.
Moja tu.
Mbona wamesema haki sawa kwenye mbio hawamo?
Alithubutu.
Haya, twende.
Naye ni Glory Sylvester kutoka Dar es Salaam.
Glory Sylvester kutoka Dar es Salaam.
Glory Sylvester kutoka huyo hapo, makofi mengi kwake.
Kimbia basi kidogo, kimbia kidogo. Gloria, Gloria huyo. Kimbia kidogo.
Glory huyo.
Na amekaa kimbio.
Safi kabisa. Kilomita 21.
Amekaa kimbio mbio, si unamuona?
Zinga samaki samaki sio masiara.
Samaki samaki mpaka huku. Safi Sana. Safi sana Gloria. Mshindi peke yake.
Panda hapo juu pia upate picha hapo.
Akina mama mpigie makofi Gloria. Mshindi peke yake.
Panda juu pale kwenye namba 1 hapo juu, juu kabisa, safi kabisa.
Peke yake. Safi kabisa peke yake.
Peke yake ameshiriki peke yake.
Namba zote anazisoma yeye. Alafu ana bahati.
Sasa tunakwenda kilomita 10 wanaume. Kilomita 10 wanaume tunao washindi watatu.
Kilomita 10. Ndio.
Mshindi wa kwanza ni Winston Luvanda kutoka Iringa.
Winston Ruvanda kutoka Iringa.
Winston Luvanda kutoka
Na mwaka jana alikuwepo Ruvanda.
mwaka jana au ndo huyu?
Huenda ndo yeye.
Ndo yeye huyu. Yuko wapi?
Ndo yeye. Ruvanda yuko wapi? Winston
Winston Luvanda.
kutoka Iringa.
Hayupo?
Hayupo huyo.
Basi tuendelee, tutamwekea zawadi yake.
Twende na mwingine, atakuja baadaye.
Na mshindi wa pili ni Jona Steven kutoka Dar es Salaam. Jona Steven kutoka Dar es Salaam.
Jonah Steven. Jonah Steven kutoka Dar es Salaam. Jonah Steven.
Hawa kilomita 10 wote hawapo.
Wameenda kunywa supu hao.
Aha, sawa. Tunaendelea. Na mshindi wa kwanza kilomita 10 wanaume ni Bernardo Gerard kutoka Dar es Salaam.
Haya.
Bernardo Gerard.
Bernardo Gerard. Yuko wapi?
Kutoka Dar es Salaam. Huyu hapa.
Kutoka Mwanza. Msukuma huyo.
Kutoka Dar es Salaam. Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam. Haya, safi kabisa. Safi sana.
Safi. Bwana Bernardo huyu.
Hao wengine watakuja baadaye.
Watakuja tu.
Tuendelee.
Utapanda hapo kwenye ngazi hiyo ya juu, pate picha hapo.
Apige picha. Safi kabisa.
Ngazi ya juu hapo. Safi kabisa.
Kwa hisani ya KCB.
Ya. Na kategori ya mwisho ni kilomita 10 akina mama.
Ndio. Kilomita 10 ya kina mama. Hapo watakuwepo wengi, hawezi kuwa moja tena.
Na mshindi, tunao washindi watatu hapa.
Safi kabisa.
Mshindi wa tatu ni Priska Kitukuru
Priska Kitukuru kutoka Maruko, makofi kwake.
kutoka Maruko. Priska Kitukuru kutoka Maruko.
Priska kutoka Maruko yuko wapi? Maruko huyo yuko safi sana.
Huyu hapa, huyu.
Makofi kwake.
Safi kabisa. Kimbia kimaruko Maruko.
Makofi. Safi kabisa.
Hata anavyokimbia tu unaona huyu ni Maruko.
Tukuru. Unaona ni mkimbiaji anaonekana.
Ni Maruko, Maruko.
Anaonekana Maruko huyo. Safi sana. Hata nywele hazijamuia ngumu, hazijamletea shida, amekimbia nazo hivyo hivyo.
Safi kabisa. Na mshindi wa pili ni Pauline Morris kutokea Morogoro.
Safi kabisa. Ndio.
Namba 3, kaa namba 3.
Ndio. Akae namba 3 huyo.
Mshindi wa pili ni Pauline Morris kutoka Morogoro.
Paul Morris yuko wapi?
Yule pale, yule kule.
Anakimbia kabisa.
Anakimbia.
Anatoka Morogoro.
Anatoka Morogoro huyu.
Safi sana. Tumpigie makofi.
Anatoka Morogoro.
Makofi kwake. Safi sana Pauline.
Safi kabisa.
Safi kabisa. Safi sana.
Ndio ujue mbio zetu ni kubwa Tanzania.
Mbio zetu ni kubwa hadi Morogoro, Singida, watu wametoka huko. Safi kabisa. Twende.
Na mshindi wa
Ndio.
kwanza ni Romana Zakaria kutoka Jeshi la Akiba Manyara.
Jeshi la Akiba.
Jeshi la Akiba Manyara.
Romana wa jeshi la Akiba.
Yule pale.
Jeshi la Akiba huyo. Jeshi la Akiba. Safi. Unajua maana ya jeshi la Akiba? Kutoka
Jeshi la Akiba Manyara, Manyara, Manyara.
anatokea wapi? Manyara. Safi sana jeshi la Akiba. Safi kabisa.
Safi kabisa.
Hizi mbio zinahusisha watu wengi sana.
Sana.
Mbio zetu zimekuwa. Safi sana wakimbiaji. Safi kabisa.
Safi kabisa, tunaweza kuchukua nafasi.
Tuchukue nafasi. Mtu rasmi huyo.
Lakini kwa
Anakuja mtu rasmi.
hii ni special kabisa.
Special.
Special kabisa.
Special, special. Kwa mtu special.
Kwa mtu special. Na huyu si mwingine, nimemuona Father Casti akiwa anakimbia kilomita 10 mwenyewe.
Kasimush. Father Casti. Mwenyewe. Tumpigie makofi mengi.
Karibu Father Casti, uvae meno hapa.
Tumpigie makofi Father Casti. Father Casti.
Karibu sana. Karibu Father Casti.
Amekimbia kilomita 10.
Kilomita 10.
10 kabisa.
Safi kabisa. Naona anavyokimbia bado yuko vizuri.
Safi kabisa. Sasa mwaka kesho atakimbia 21. Atakuwa na meneja. Safi kabisa. Father Casti, asante sana. Acha apige picha. Jamani, makofi kwa wakimbiaji. Makofi kwa wakimbiaji. Father huyo. Mwaka kesho tutaona tu.
Safi kabisa. Sasa mwakani kilomita 21.
Ndio.
Father Casti namjua.
Father Casti atakuwepo.
Atakuwepo kilomita 21.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Pamoja na meza kuu, tunaomba turudi kwa nafasi yetu. Zawadi zinaendelea. Tuwapigie makofi wakiwa wanaelekea meza kuu. Ndio maana tuko hapa. Tuwapigie makofi. Zawadi zinaendelea, hatujamaliza. Hatujamaliza. Osana, sogea huku tumalizie zawadi zetu.
Safi kabisa.
Sogea tumalizie zawadi.
Basi sasa zawadi inayofuata
Ndio. Naam.
ni mgeni rasmi kwa mkuu wa shirika.
Ndio.
Naomba wale wanaoandaa zawadi tafadhali wakabidhi hiyo zawadi.
Wailete haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi samahani, tunaomba usimame kwa ajili ya kumkabidhi mkuu wa shirika zawadi.
Naam. Safi kabisa.
Zawadi nzuri kabisa unaiona.
Na Kakwezi usogee pale kile kitengo cha kusoma.
Nisome tena? Hebu kwanza wamkabidhi. Haya. Safi kwaya.
Kitengo cha kusoma hicho.
Kitengo cha kusoma. Marian Schools, Reverend Father Florentine Maria, Provincial Superior, with gratitude for your spiritual leadership and unwavering support to Marian Schools. Maneno mazuri kabisa.
Safi kabisa. Maneno mazuri sana.
Mazuri kabisa. Ya. Twende.
Safi kabisa. Basi na zawadi nyingine sasa ambayo kwa ratiba yangu ni ya mwisho kwa siku ya leo, kama kuna zingine mtanikumbusha, lakini hii zawadi ni kutoka kwa askofu inakwenda kwa mgeni rasmi.
Tunaendelea. Ndio. Naam. Sawa sawa. Naam. Ndio.
Tafadhali.
Mwashamba Baskofu, tafadhali. Tupige makofi kwa Mwashamba Baskofu akiwa anamkabidhi mgeni rasmi zawadi. Safi sana.
Kitengo cha kusoma.
Nilikuwa nimesahau kidogo.
Kitengo chako.
Asante. With deep appreciation to KCB Bank Tanzania, Marian Thanksgiving Day 2025 for your inspiring presence and support to Marian Schools.
Safi kabisa. Maneno mazuri kabisa haya.
Matamu kweli ya kutia moyo.
Kwa wadau wetu hawa wanajiita for people for better.
Sawa kabisa. Sawa. KCB?
For people for better.
Wanafunzi KCB. Makofi mengi kwa KCB Bank. Wamefanya kazi kubwa sana hapa. Hii kazi sio mchezo. Kama dhifa za kitaifa ndio hizi hapa. Osana, ratiba inayofuata.